Ngoma haijafika atakuja chief. Huyu ni wa Wasukuma, mwenyekiti wa chief wa Wasukuma, lakini kuna mwakilishi wa machief kutoka kabila la Wangoni, ni bwana Gama, Chief Gama. Karibu sana mzee.
Mheshimiwa Kisendi, you can talk in English, no problem. I don't need to translate. You've got very good English.
Thank you very much. Your Highness Barghash, I remember the name. I remember the name Barghash because it's there in our history.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla tujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, usiondoke bila kusubscribe akaunti yetu, kwa sababu ile akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account, so usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, kwanza machifu wote wamechukuliwa kupelekwa Oman. Wachifu wa Sukuma, Wangoni, sijui nini, wote wamepelekwa wapi? Oman. Kwa niaba gani? Swali la hapo ndo tunatakiwa tujiulize, kwa nini wamechukuliwa kutoka Tanganyika kupelekwa wapi? Oman. Wamepelekwa pale kwenda kutangaza Tanganyika kuwa ni nchi ya amani, ili tunaendelea vizuri na tuna connection wa Tanganyika na Oman. Hivi kweli tuna undugu na urafiki na ujamaa na Waomani toka lini? Toka lini? Lakini hapa tunafanywa, yani tunatiwa kiini macho na Watanganyika hatutaki kusikiliza. Mnasikia walivyoenda pale, wanajitahidi kuongea Kiingereza chao ambacho hakieleweki, cha Kingoni, cha Kisukuma, cha kinini, lakini hivyo hivyo wanaenda.
Ngoma haijafika atakuja chief. Huyu ni wa Wasukuma, mwenyekiti wa chief wa Wasukuma, lakini kuna mwakilishi wa machief kutoka kabila la Wangoni, ni bwana Gama, Chief Gama. Karibu sana mzee.
Mheshimiwa Kisendi, you can talk in English, no problem. I don't need to translate. You've got very good English.
Thank you very much. Your Highness Barghash, I remember the name. I remember the name Barghash because it's there in our history. By the years of 1870s, Barghash was the ruler in Zanzibar and we received commands from Zanzibar to Mwanza, where I'm coming from. I'm chief of the place called Busumabu in Kwimba district in Mwanza. Also the chairman of the Sukuma Chiefs currently. We always alternate. It is our pleasure to be here, ladies and gentlemen. And we are celebrating this fifth event, traditional event, with you, our fellow Sukuma of Oman. The relationship which officially commenced last year when you accepted our invitation. We first heard of you while we were in Mwanza, and we started marshalling how to get these people who are singing Sukuma land in Oman. So at last we managed to get one. Don't know where is he, but I'm told he's sick. He came in Mwanza, we exchanged talks. At the end of the day, we got the communication. We sent our invitation, he responded positively. We appreciate that recognition. The relationship between Sukuma of Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Kahama, Geita, Igunga, Nzega, and the Sukuma of Oman, as most of you have said, is not an artificial one. It is a natural relationship because we have a lot of things in common, blood relationship almost. Our ancestors decided to socialize. They married each other, they married African people of ours, and there are so many people who are Arab, Sukuma, living in Mwanza and Shinyanga. This relationship is not easier to get in any country. So this is a special country. We know most of the Arabs who came in Tanganyika by then were from Oman.
That's why we are very, very happy to at least to reach not our colonial masters, but our partners in the history of our land. So we are very happy. Actually, my fellow chiefs have already said this. Now, the other thing I want to appreciate that we have decided to cooperate in cultural affairs. These things actually, they really culture, we share the traditions, and this, it means we share the identity we have, we share our identities, we share the values, the human values. That's why if we cooperate in a different way, it can be shared, but not socially, I mean, not culturally, not traditionally. This stable relationship. That's we appreciate much. We are here actually to appreciate, first of all, by doing these 50 festivals, you are teaching us at home that you should do this because it will help us to maintain our identity, to maintain the values, to maintain the respect, to maintain morality in our society, especially when we consider this shaking world, global changes and whatever is coming in. But getting this relationship, it reminds us that the tradition, our customs are very essential in our lives. That's we appreciate, basing on that much deeply, and we want to make sure.
Sasa mimi nashangaa machifu waliopelekwa pale wana faida gani wanaowaletea Wanatanganyika? Hakuna faida yoyote inayoletwa isipokuwa wale watu wanajenga mizizi ya kutunyamazisha sisi. Yaani hao watu ni watu wanajenga mizizi ya kuwanyamazisha vijana, kuwanyamazisha Wanatanganyika ili wasiongee. Kesho ukijaribu kuongea unakuja kuambiwa maana chifu wenu aliwahi kwenda nchi fulani, ameenda kuongelea kuwa alisema Tanganyika iko hivi, Tanzania tunaishi hivi, tunaelewana hivi, katiba yetu inasema hivi. Sasa nyinyi mje kuongea, mna nafasi gani ya kuongea? Sasa mimi nachotaka kuambia vijana Gen Z, hebu tuamkeni. Yaani tuamkeni, tuwakemea hao watu ambao wanatumika kama wajingajinga. Yaani naona kama ni wajinga wanatumiwa, kila mtu anawatumia anavyotaka. Hamwezi mkapandishwa ndege, mnaambiwa mnapelekwa sehemu fulani, mnaenda kuongelea kuhusu mtu fulani. Yaani wao wamepelekwa pale kwenda kumsifia mama, hajapelekwa kwenda pale kwenda kufanya maendeleo, sijui kuongelea kuhusu biashara, sijui kwenda kuongelea kuhusu nini. Hapana, wameenda pale kwenda kumsifia huyo mama, kumwekea, yani kumpa credit, yani kumpa credit ya kuonyesha kwamba huyu mama ni mama bora katika marais wote waliopitia. Huyu mama hakuna kama yeye, na sisi tumefurahi kuishi na yeye, na sisi tuna hivi. Sasa Waomani wameuziwa vitu vingapi vya kwetu sisi? Vingapi Waomani sasa hivi wamevichukua, na bado wanazidi tu kusogezwa karibu, na bado wanazidi tu kupewa nafasi kubwa sana ndani ya Tanganyika. Leo mimi sioni faida yoyote ya Waomani tuwe na connection yoyote na wao. Tuna faida nao kitu gani? Kuna kipi wanatusaidia? Lakini kwa vile tuko na Zanzibar, lazima inatubidi tuwabebe hao watu, kwa sababu Wazanzibar ndio wao wanataka sana wawe karibu na Waomani, wanataka ile nafasi ya kuwasogeza hao Waomani wawe karibu nao, ili waonyeshe kwamba yani we are together. Lakini kwa kusema ukweli, we are not, tuko tofauti kabisa. Kila mtu anaenda kivyake, maisha yetu yako kivyetu, na wao yao yako kivyao, hatupigane mahesabu. Mimi ningependa ingekuwa kuna uwezo unaweza ukafanyika, yaani hii Zanzibar ingepewa tu kama nchi yake yenyewe, acha iwe airline, yani iwe na nchi yao, iwe na maisha yao mengine tofauti na sisi huku watu wa Tanganyika. Sisi tubaki kama Tanganyika, wale wabaki kama wao, kwa sababu naona kadiria tutakavyokuwa karibu na wao, tutakapozidi kuwa tuko closer, we are together, tunaangalia sehemu moja, ndipo tutazidi kuharibu mambo mengi sana, ambao tukiwa tunaangalia nafasi ya mwenzetu au tunaangalia furaha ya mwenzetu au tunaangalia tu acha tumridhishe yeye, wakati sisi wengine huku tunaumia. Sasa hivi nchi ngapi sasa hivi zina connection kubwa sana na Zanzibar, wakati sisi huku Wanatanganyika hatuna, na tunazidi kuumia juu ya wale watu nafasi yao. So why tuishi maisha sisi tunakandamizwa, tunaumia, tunapigwa, tunateswa, tunafanywa kila kitu, lakini mwenzetu anakuwa anajipigia kelele, anajichekea, anajifurahia No problem, no issue, nothing. Hana chochote ambaye sasa hivi anakijali, anaona kama kimebadilika, anaona kila kitu chake kinaenda fresh. So hatuwezi kuishi maisha kama hayo, lazima tupate mabadiliko ya sisi na sisi yanayotupa furaha kwetu sisi, la kama sio hivyo tutabaki kwenye maisha magumu sana. Mimi ningependa wana Tanganyika, kama kuna uwezekano tupambane juu na chini, tupambane juu na chini, tulete mabadiliko. Tusitegemee yani kutatokea mtu from nowhere aje kutufanyia mabadiliko, never ever. Na hiyo haiwezi tokea kama sisi wenyewe hatujafanya mabadiliko, hakuna mabadiliko yanaweza katokea. E bwana, nashukuru sana guys, ila akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. So guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys. Bye.